Mwanadamu anaposimama katika ibada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, hii inampelekea yeye katika kuhifadhi wakati wake wote. Ndio utakuta mwanadamu kwanza, jambo la kwanza anasimama kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa ile au ule uhai ambao Mola Tabaraka wa Ta'ala amempatia. Ukishapatiwa uhai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau utasimama na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya uhai, basi maisha yako yote yatakuwa ni maisha ya dini, maisha yako yote yatakuwa ni maisha ya Uislamu, maisha yako yote yatakuwa ni maisha ambao wewe umefungamana na maadili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, yatakuwa ni maisha ambayo yamefungamana na maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaifa dhalik? Vipi inawezekana mwanadamu kuwa yeye wakati wake wote amefungamana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wakati wake wote amefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni pale mwanadamu atakapojua neema ya wakati ambao amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu wengi, bali bishaklin khas, Waislamu wengi wamesahau neema ya wakati na neema ya nafasi ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema kwamba ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wengi katika wanadamu walioko duniani wamezisahau, wamezipuuza, wameziangusha neema kama hizo kwa namna ambao hawazijui kabisa na zimefungiwa macho mbele yao hawazioni. Mahuma ya Rasulullah, ni neema gani hizo mbili ya Rasulullah? Anasema as-sihhatu wal faragh. Mwanadamu hajui neema ya afya ambayo kwamba ako nayo. Ukiwa wewe ni mzima, hakuna kichwa cha kuuma, hakuna matumbo ya kuuma, hakuna mguu wa kuuma, hakuna chochote ambacho kwamba cha kutia stress katika maisha yako, katika uhai wako, wewe ni mzima 100%. Basi neema kama hii, pamoja na kwamba uko nayo kwa wingi, lakini maghbunun, anta maghbunun fihi, wewe umekuwa ni mtu ambaye umeisahau neema kama hii. Wathania, neema ya pili, alfaragh, ni kule kuwa na nafasi, kuwa na wakati, neema ya wakati. Tuangalie namna gani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametusifia neema ya wakati. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha uzito wa wakati. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ukiangalia katika Qur'ani, ameapia katika sura kadha wa kadha, ameapa kupitia kwa wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal fajri wa layalin ashri, na apa kwa wakati wa alfajiri, na apa vile vile kwa masiku 10 ambayo kwamba yamo ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aape kwa wakati wa alfajiri? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aape kwa masiku 10 ya Dhulhijja? Isitoshe, Mola Tabaraka wa Ta'ala katika sehemu nyingine anasema wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla, na apa kwa usiku wakati unapotanda, na vile vile na apa kwa mchana wakati unapoanza kutanduka. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aape kwa usiku? Kwa nini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala aape kwa mchana? Kwa upande mwingine, katika sura nyingine Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala anasema wadhuha wal-laili idha saja, na apa kwa wakati wa duha, na vile vile na apa kwa wakati wa usiku unapotanda giza lake. Kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala awe ameapa kwa wakati wa duha, awe ameapa kwa wakati wa usiku? Isitoshe, katika sura nyingine Mola Tabaraka wa Ta'ala ameapa akisema wal asri, wal asri innal insana lafi khusr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa alasiri, na baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba alasiri ni ule wakati wa alasiri. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala ameapa kwa usiku, vile vile ameapa kwa mchana, vile vile ameapa kwa alasiri, vile vile ameapa kwa duha. Kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala afuate nyakati zote hizi mpaka kwa namna ambayo ukiangalia hakuna wakati katika nyakati isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na wakati kama huu? Hii inafahamisha kwamba jambo la wakati ni jambo ambalo kwamba ni zito na Ni jambo ambalo yatakaniwa Muislamu alitie akilini, ni jambo ambalo yatakaniwa Muislamu alitie maanani. Ndio wanazuoni wakasema kwamba Mola Tabaraka wa Taala haapi kwa kitu chochote illa li'azamatihi, isipokuwa ni kuonesha kwamba kile kitu kina uzito, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuwa kwamba yeye ataleta maneno katika Qur'ani ambayo itakuwa ni mujarrad alhadhu au iwe ni mujarrad ya tharthara ambazo kwamba la faida fiha. Hakuwa kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kuwa ni kazi yake katika Qur'ani kusema maneno ambayo kwamba ni abatha, kusema kalimat, kusema huruf, kusema ibarat ambazo kwamba hazina maana wala hazina kazi wala hazina uzito, la bali ukifuatilia katika Qur'ani hata zile nuqat alba chini kuna kile kitone, kile kitone kina hikma mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni harfu ta, kuna vile vitone viwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutamka kwa harfu ya ta isipokuwa kutamka kwa harfu kama ile, kuna hikma ndani yake na kuna uzito ndani yake. Itakuwa kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aape kwa usiku na kusiwe na faida, aape kwa mchana kusiwe na faida, aape kwa alasiri na kusiwe na faida? La. Kullu hadhihi tufidu ala anna Allah subhanahu wa ta'ala lam yuqsim bihadhihi alawqat illa li'azamatiha. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hakuwapa kwa nyakati hizi isipokuwa ni kutuonesha sisi Waislamu na kutuonesha sisi waumini kwamba hizi nyakati ni zitu ambazo kwamba zina faida na ni nyakati ambazo kwamba zina uzito kwenu nyinyi wanadamu. Lao mtajua neema ya wakati, basi antum min alfaizin. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie sote tuwe ni waja ambao kwamba tumefaulu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpenzi Muislamu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuhusia mara nyingi namna gani yatakaniwa mwanadamu awe atahifadhi wakati wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Je, mnaona kwamba kule tulipowaumba, tulipoweka katika ulimwengu, tulipoweka duniani, mnaona kwamba ni abatha? Basi ni hivi mchezo tu, tumewaumba tu tukawaweka tu, mwingine tukampa miaka 2 akafa, mwingine tukampa miaka 50 akafa, mwingine tukamweka miaka 70, kwamba basi ni namna hii, manake bila ya hikma wala bila ya faida. La, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un fata'ala Allahu al-malik al-haq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuka kutokamana na kila jambo ambalo kwamba ni la kuonesha nuksan, ametukuka kutokamana na kila jambo ambalo kwamba linaonesha upungufu. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala atujalie tuwe ni waja ambao nyoyo zetu zinaona katika kila lahdha ukamilifu wa Mola Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo Mola Tabaraka wa Taala baada ya kutuumba ametuumba kwamba kuna hikma ndani yake, na ametupa huu wakati ili tuweze kuutumia kwa yale mambo ambayo kwa ajili yake Mola Tabaraka wa Taala ametuumba, nalo si jambo lingine isipokuwa ni ibada. Kwa hiyo mwanadamu ni lazima katika maisha yake awe ana hamu na awe ana al-ihtimam na awe na hadhar na awe na al-intibah tijaha waqtihi wa tijaha umrihi, awe ataangalia wakati wake anaopitisha namna gani, awe ataangalia umri wake anaopitisha namna gani. Maal asafi shadid, la kusikitisha sana ni kwamba leo wanadamu bishakli am na Waislamu bishakli khas, nyakati zinatupitikia bila ya kuangalia kwamba mimi leo kuanzia niamke asubuhi na mpaka mchana ulipoendelea na mpaka saa hii nimeingia katika malazi, ni jambo gani ambalo kwamba mimi nimelifanya katika yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameniumba kwa ajili yake. Lakini al-aks sahih, isipokuwa kinyume nyume kwa upande wa pili opposite ndio sawa. Maana yake ni nini? Ni kwamba mwanadamu atakwenda ahangaike mchana mzima, asikumbuke hata mara moja kwamba kuna Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyeniumba, kuna Mola ambaye anahitajia mimi ni muabudu kwa namna ambayo mimi ndiyo mwenye kumhitajia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wangu wote nilikuwa nikiutumia kwa ahwal dunyawiya, kwa ashghal dunyawiya. Anapofika nyumbani halali kwanza, anakaa anaangalia nilipoingia dukani ilikuwa ni saa ngapi, wakati nilipokuwa dukani zabuni wangapi walikuja, nilipokuwa asubuhi mpaka saa 7 ni watu wangapi walikuja kuendesha biashara yangu, leo kuanzia asubuhi mpaka saa hii ni faida gani ambayo kwamba nimeipata katika biashara niliyokuwa nimeifanya. Akthar at-tujjar wa akthar almuwazzafin wa akthar rijal al-a'mal, kazi hii wanaifanya wote katika wafanyikazi Wanafanya kazi kama hii. Mtu anapokwenda nyumbani kwanza halali, atakaa kando, pamoja na kwamba ana ofisi town, vile vile nyumbani ana khalwa nyingine, ambapo kwamba khalwa zinahitajika majumbani, lakini sio zile khalwa tulizonazo sisi za biashara. Watu wana khalwa za biashara, anapofika nyumbani kwanza mke asije akamsumbua, watoto wasije wakamsumbua, kwanza akae ofisi yake peke yake ya ndani. Madha yaamal, anafanya nini? Anaangalia total ya siku imempitikia namna gani, fi madha, katika nini? Katika biashara yake. Wahal khassasta 5 daqaiq litafkir fima bainaka wa baina rabbika subhanahu wa ta'ala. Je, umeweka dakika 5 katika siku yako nzima kwa ajili ya kujifanyia hisabu, kwa ajili ya kuangalia na kwa ajili ya kufanya total ya yale baina yako wewe na Mola wako subhanahu wa ta'ala? La, innahu qalil, ni kidogo sana ambao kwamba wanafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba anaangalia katika kila wakati, yeye anajifanyia hisabu. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabieni nafsi zenu kabla haijaja wakati wa kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala sasa atawahesabia, kwa sababu mwenye kufanya hisabu ya nafsi yake akishajua total iko namna gani, ni lazima atakwenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa yeye hajali, hali ya kuwa yeye haogopi, hali ya kuwa yeye hana hofu kutokamana na hisabu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ataifanya. Limadha? Kwa ajili ya nini? Kwa sababu yeye ashajihesabu nafsi yake. Na katika kujihesabu nafsi yako kuna mambo mawili, lazima moja kati ya mawili utayapata. Unaweza ukafanya hesabu ukakuta kwamba alhamdulillah, mimi hesabu ambayo inatakaniwa kwa leo kama Muislamu niifanye, alhamdulillah nimeifanya, hiyo itakuwa wewe min alfaizina. Ama upande wa pili ni ufanye hesabu ukute kwamba wewe leo hukufanya yale ambayo kwamba unatakaniwa wewe kama Muislamu, kama muumini uyafanye, hiyo itakupelekea wewe katika kwenda kujisahihisha. Kumbe jana nilifeli, kumbe jana nilipata hasara, wacha kesho inshallah, kabla sijaingia katika biashara zangu niwe tayari nishaweka kiasi ambacho kwamba si kichache katika yale ambayo kwamba ni biashara baina yangu mimi na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi mwanadamu anaweza kuweka biashara namna hiyo? Ni pale unapoamka asubuhi mapema ukaswali japo rakaa mbili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rak'atay an-nafl au an-nafl al-mutlaq sunnat al-layl, kwa kuamka usiku kumswalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo asili yake ni kujiswalia mwenyewe rakaa mbili peke yake. Ukasubiri alfajiri ikaingia, ukaswali rakaa zako za alfajiri, kama ni nyumbani, kama ni msikitini. Baada ya alfajiri ukakaa ukamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka ishraq ikaingia. Ishraq ilipoingia ukasimama ukaswali rakaa mbili za ishraq kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia baada ya kuswali salatu alfajiri mpaka kufika wakati wa ishraq umemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni kumsabbih, kama ni kukabbir, kama ni tahmid, kama ni tahlil, lolote ambalo kwamba umejaliwa kulifanya huo umelifanya ndani ya wakati kama ule. Kama ni adhkaru sabah umesoma, kama ni adhkaru al-yawmi wal laila umesoma. Ikiingia wakati wa al-ishraq usimame usali rakaa mbili sunnat al-ishraq. Ukimaliza kusali rakaa mbili sunnat al-ishraq, usimame usali rakaa mbili sunnat ad-duha kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati umekaribia wa kwenda zako kazini, unatoka moja kwa moja unakwenda zako kazini. Wakati unapokuwa barabarani, ulimi wako unakuwa ratbun min dhikrillahi subhanahu wa ta'ala, unamtaja Mola tabaraka wa ta'ala ukiwa barabarani. Lakini maal asaf ni kwamba leo kila mmoja amejaza masidi ya kizazi kipya. Nikiingia leo nitawasha CD fulani, nikiingia leo nitawasha CD fulani. Huoni haya ya Muslim, iwe utafungua asubuhi yako kwa kusikiliza muziki. Huoni haya ya Muslim kufungua asubuhi yako kwa kuwa utasikiliza midundo na mangoma. Intabihi ya Muslim, istahi ala nafsik, jionee haya nafsi yako. Ingia garini, panda matatu. Wakati unapokuwa barabarani, huu ni wakati thamini, huu ni wakati mzito, huu ni wakati mkubwa, lazima Muislamu autumie wakati kama huu. Ratib lisanak min dhikrillahi subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah haitaki nguvu kwako wewe, wala haitaki pumzi kwako wewe. Chezesha tu ulimi, hata mdomo kama utataka usichezeshe. Kalimatu la ilaha illa Allah ndiyo kalima ya pekee ambayo kwamba unaweza ukachezesha ulimi peke yake bila ya kiungo kingine. Ukifika kazini kwako, ukiingia kuanza kazi yako, baina yako wewe na dunia yako, khazainu kamaliana.
Fima bainaka wa baina Allah subhanahu wa ta'ala. Ukianza kazi, ukifungua kompyuta, ukifungua madaftari, ukiangalia nyuma tayari hesabu yako na Mola subhanahu wa ta'ala ushaijaza 100%. Wewe utakuwa katika hali gani? Wewe utaishi siku hii ukiona nur mbele ya macho yako, nur iliyokubwa kiasi gani? Walakin maa alasafi shadid, linalosikitisha ni kwamba wengi katika sisi asubuhi hatuswali. Wacha kwamba wewe utaswali sunna kabla ya asubuhi, asubuhi yenyewe, alfajiri yenyewe kila siku ni qadha. Wewe ukiamka asubuhi, au nimechelewa kazini ni saa 1 au saa 12:30, papo wakimbia wapanda gari wasafiri wenda zako. Wajua kwamba kule unapokwenda utafika. Je, wewe umejidhaminia maisha? Ile barabara utakaokwenda kutoka nyumbani mpaka kule kazini ni yako. Ule uhai ambao utautumia kutoka nyumbani mpaka kazini ni wako. Unaposema kwamba usiku nikija nitalipa, kutoka saa ile unaposema mpaka usiku unapokuja kutaka kulipa, umejidhaminia kwamba wakati huu ni wako, lazima utakuwa nao. Intabih ya muslim, kuwa na intibah, shtuka, angalia akili yako, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ni yule ambaye kwamba aliyekuwa na imani ya kwamba yeye ana imani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, huu uhai ninaoishi ni wa Mola Tabaraka wa Ta'ala, kwa namna ambayo hana imani kwamba akipandisha pumzi juu kwamba ile ya pili ya kuishusha kwamba ataweza yeye. Unapokuwa katika hali kama hii, unakuwa daiman rabbuka amama ainaik, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele ya macho yako. Ndio jambo ambalo kwamba litakupelekea wewe katika kuhifadhi wakati wako. Ndiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, la tazulu qadama abdin, au kwa riwaya nyingine, la tazulu qadamu abdin yawm alqiyama hatta yusala an khamsin. Siku ya kiyama hii neema ya wakati ambao kwamba ulikuwa nao utakwenda kuulizwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna hata mmoja katika waumini au katika Waislamu au katika wanadamu ambao watakwenda kusema mbele ya Mola Tabaraka wa Taala kwamba ya Allah, mimi sikuwa na wakati wa faragha hata siku moja, wakati wangu wote ulikuwa ni maliana, ulikuwa umejaa, ulikuwa una zahma, kuna jamu ya Allah katika wakati wangu, hakuna hata moja. Wewe unajua ile jamu ya barabarani ni wakati wako. Unajua wakati unapotoka kazini kuelekea nyumbani unasema kwamba nilikuwa katika jamu, sina wakati. Je, unajua ile jamu ulionao pale ni wakati wako utakwenda kuulizwa nao? Lakini haya hawezi kuyafahamu isipokuwa Muislamu mu'min aliyekuwa yeye anaishi katika malengo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyu hata hawezi kufikiria hata siku moja kwamba yeye alikuwa katika jamu ikamtia dhiki. Kwa nini? Kwa sababu jamu kwake yeye ni raha, zahma ya magari kwake yeye ni raha, kazi inapokuwa iko katika zahma kwake yeye ni raha. Kaifa dhalik? Inaweza kuwa vipi raha? Kwa sababu unapokuwa katika jamu wewe ndio wakati wako mzuri wa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu unapokuwa katika jamu wewe umewasha CD ya Qur'ani inaendelea kusoma, kila unapochelewa kufika nyumbani unaona raha, afadhali niendelee kusikiliza hii Qur'ani. Kila mmoja anapoingia nyumbani anajua hali za nyumbani, bibi kwa upande wake, watoto kwa upande wao, TV kwa upande wake, simu kwa upande wake, kompyuta kwa upande wake. Ni mambo ambayo kwamba katika wakati huu tulionao ndio wakati tunaoishi. Lakini wakati wako mzuri, afdalu awqatik, ni pale unapokuwa katika jamu. Ratib lisanaka min dhikrillah, shughulisha ulimi wako katika kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Karir mahfudhatik, kariri zile sura ambazo kwamba umezihifadhi katika Qur'ani. Hakuna Muislamu ambaye kwamba hakuna kitu katika moyo wake kutokamana na Qur'ani. Je, yuko Muislamu ambaye hakuhifadhi chochote katika Qur'ani? Basi wewe si Muislamu. Ukiwa wewe ni namna hiyo, kuna kitu ambacho kwamba kinakupitikia wewe, ama wewe katika moyo wako hakuna kitu chochote ambacho kwamba ni ya Qur'ani umehifadhi, wewe angalia hali yako, wewe si Muislamu. Na hata kama wewe ni Muislamu, fahamu kwamba wewe si mtu, pamoja na kwamba wajiona wazungumza, waangalia, watembea, lakini wewe Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema wewe si mtu. Anasemaje Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Anasema innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbayti alkharab, yoyote ambaye kwamba atakuwa hana chochote katika Qur'ani, hukuhifadhi kitu, moyo wako ukifunguliwa, ukipasuliwa, hakuna hata alifu na be katika kifua chako, basi wewe afadhali wanyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnyama yuko hai anaishi, lakini wewe Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amekupigia mfano wa albaitul kharab. Ma huwa baitul kharab? Baitul kharab ni lile jumba ambalo kwamba ni gofu, Jumba ambalo kwamba limehamwa na wanadamu, pengine wanakwenda kuishi majini, pengine wanakwenda kuishi mashaitani. Naam, mfano huo unaelekea huko huko kwenye mashaitani, kwa sababu shaitani hukaa mahali ambayo hakuna Qur'an, kwa sababu jini hukaa mahali ambayo hakuna Qur'ani. Na wewe kifua chako umekisafisha kabisa, umepiga msasa, umefanya nadhafa khalisa, umejisafisha, pamoja na kwamba ulikuwa utakaniwa ujisafishe na mambo mengine, lakini yale ambayo unatakaniwa ujisafishe nayo umekwenda kujipamba nayo, na yale ambayo kwamba yatakaniwa ujipambe nayo umekwenda kujisafisha kabisa. Kifua chako umekipiga msasa, umepiga jiki, umepiga na sabuni, umesafisha kabisa. Umesafisha na nini? Na Qur'ani. Huna qul huwallahu, huna birabbin nas, huna birabbil falaq, huna Yasin, huna suratul Mulk, huna suratul Dukhan, huna suratul Hashr, huna suratul Waqi'a. Hizi ni sura ambazo kwamba mwanadamu unapokuwa barabarani unafaa kuzisoma. Ukitoka msikitini kuswali al-asri, wakati unaelekea katika kazi, wakati unaelekea nyumbani, soma suratul Waqi'a. Ikiwa wewe unakwenda kutafuta riziki, suratul Waqi'a ni funguo tayari ushaichukua. Ukifika kazini utakuta riziki iko wazi, ishafunguka. Lakini Waislamu tumetajahal, tumeacha yote haya. Tumekuwa sisi ukitoka kazini, ukitoka nyumbani, ukitoka msikitini, wewe ni kazi tu. Wafikiria watu wangapi watakuwa wamekuja wamenipita, itakuwa kazi imesimama kiasi gani? Afadhali basi huyo ni wali ambaye kwamba anakuja msikitini, lakini baadaye wafanya mahesabu, ni kazi ngapi zimenipita, ni wateja wangapi wamekuja. Lakini wale ambao kwamba hali zao ni duni kabisa, masuala kama haya yanamziulia yeye kwenda msikitini, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Muislamu haendi kuswali msikitini. Kwa nini huendi msikitini kuswali? Bwana Mwenyezi Mungu mwenyewe ananijua, ya'lamu ma fi sudur wa ya'lamu sirra wa akhfa. Anajua Mwenyezi Mungu kwamba mimi nikiondoka hapa kazi yangu itaharibika, na Mwenyezi Mungu hataki kazi yangu iharibike. Naam, Mwenyezi Mungu hataki kazi yako iharibike. Sadaqta, umesema kweli. Lakini wacha tukuulize, je, Mwenyezi Mungu anataka uache swala? Ama umemzulia Mwenyezi Mungu ukisema kwamba Mwenyezi Mungu ameniambia niache swala ili kazi yangu isiharibike? La, intabihu ya muslimun, kuweni na mafahimu sahiha, kuweni na afkar sahiha. Katika afkari zetu tunazofikiria, tufikirie afkari ambazo kwamba zinafungamana na maadili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, afkari ambazo kwamba zinafungamana na maadili ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kila tunalolifanya liwe ni chini ya misingi ya dini. Huwezi ukaacha swala, huwezi ukaacha ibada, huwezi ukaacha kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuwa kazi yako itaharibika. La, je, hujui kuharibika kazi yako sababu yake ni kumwacha Mola Subhanahu wa Ta'ala? Je, hujui kuharibika kwa kazi yako ni kwamba uso wako haujui kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala? Wa bilaks, na kinyume, hujui kwamba kusuluhika na kutengea na kufaidika kazi yako ni pale utakapomwelekea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tuelekeeni kwa Mola wetu Tabaraka wa Ta'ala, tupatilizeni nyakati zetu kila wakati tuwe tumejifungamanisha na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ightanim khamsan qabla khamsin. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi tuliyotaja, anasema la tazulu qadama 'abdin hatta yus'ala an khamsin, an umrihi fima afnah, wa an shababihi fima ablah, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, wa an ilmihi madha amila bihi. Ukienda kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala lazima utaulizwa mambo matano. Ndio tukasema jifanyia hisabu mwenyewe hapa. Kuna wale watoto ambao wataka kufanya mitihani shule, kuna watoto fulani waliokuwa ni maadhkia, watoto waliokuwa ni majinius, waliokuwa na akili, hujifanyia mitihani wenyewe kwanza majumbani kabla hawajafika katika mitihani ya skuli. Ndio akifika pale shule yeye akipewa kalamu huwa ni kuandika tu, kwa sababu mtihani wote ambao kwamba utakuja shule ashafanya nini? Ashaufanya nyumbani. Ndio tukaambiwa hasibu anfusakum, tujihisabuni nafsi zetu kabla hajakwenda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tukaenda tukahesabiwa mambo matano. An umrihi fima afna, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala atakuuliza, nilikupa miaka 50, nilikupa miaka 40, nilikupa miaka 20, nilikupa miaka 60, nilikupa miaka 70. Fima afnaita, uliitumilia namna gani miaka hii? Uliutumilia namna gani wakati huu? Ulikwenda mpaka wakati ukaisha, ukarudi asfala safilin. Wewe katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala ulizozipata umekwenda mpaka umepata ile sifa ya thumma radadnahu asfala safilin. Mwanadamu tumemuumba watini wazaituni wa turi sinin wa hadha albalad alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Tumemuumba mwanadamu katika bunia, katika shakli, katika umbile Ambalo kwamba ndio umbile zuri kabisa katika maumbile aliyoyaumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, mnyama hana roho? Je, kama ni kuku hana roho? Kama ni mbuzi hana roho? Kama ni ng'ombe? Kama ni kila mnyama ambao kwamba yuko na roho. Na wewe mwanadamu wafanana nao kwa sababu na wewe una roho. Lakini wewe mwanadamu watafautiana na wanyama wote walioko katika dunia kwa mambo kadha wa kadha. Miongoni mwa mambo ambao kwamba wewe watafautiana na wanyama ni hili ambalo kwamba tulitaja, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu akiwa katika shakli mzuri, thumma radadnahu asfala safilin, kisha baadaye mwanadamu tukamrudisha asfala safilin. Je, unajua maana asfala safilin ni nini? Wanazuoni wanasema ni kwamba kama unavyozaliwa ukiwa mtoto, baadaye unakuwa ukiwa barobaro, baadaye unakwenda 40 ukiwa mzee, baada ya 40 unakuwa sasa ushainama, unarudi, unatoka kama abadakum taudun, kama katika hali ya utoto uliokuwa nao mwanzo, sasa warudia tena kuwa mtoto. Unajua kinamna gani? Mtoto hatembei mpaka kwanza akae, baada ya kukaa baadaye akaanza kutambaa kwa mikono, baada ya kutambaa kwa mikono baadaye ndio mtoto akasimama. Sasa wewe ambaye kwamba umeruzukiwa umri, baada ya kuwa umesimama, sasa baadaye utaona mgongo wako umeanza kuinama. Mgongo ukianza kuinama, Mwenyezi Mungu akikuruzuku umri zaidi, utakwenda baadaye utakuwa huwezi kutembea, unatembea wa minhum man yamshi ala arba, utatembea kwa mikono. Ama hamjaona wazee ambao kwamba ni wakongwe mpaka wanatembea kwa miguu minne, kwa mikono miwili na miguu miwili, kisha baadaye unakuwa huwezi tena kutembea, itakuwa hali yako wewe umekaa tu, kama ni kitini, kama ni kitandani, mwisho unakuwa hata kukaa huwezi, unakuwa ni flat, umenyoka kitandani. Mwenyezi Mungu asitupeleke katika umri kama huu, atufishe tukiwa na afya zetu, atufishe tukiwa na akili zetu, atufishe tukiwa na nguvu zetu, tushajaza khazain zetu ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tushajaza vitabu vyetu taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Mwenyezi Mungu anasema illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun, isipokuwa wale ambao kwamba wameamini na wakafanya mema, wakawa wanajua thamani ya nyakati zao, wakawa wanapatiliza nyakati zao, wanaziendea vizuri nyakati zao, nyakati zao zote walikuwa hum mutarabitun au mutaalliquna billahi subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema falahum ajrun ghairu mamnun. Unajua maana ya falahum ajrun ghairu mamnun? Maana yake wanasema wanazuoni, hao watakuwa na ajri, watakuwa na thawabu, watakuwa na malipo ambao kwamba hayakatiki milele. Kinamna gani? Umekuwa mzee na bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa ajri. Umekuwa mzee kitandani hata subhanallah huwezi kusema, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa ajri. Unajua hiyo inakuja kinamna gani? Kwa sababu ulipokuwa na afya yako, kwa sababu ulipokuwa na nguvu zako, kwa sababu ulipokuwa ni shab wa kisawasawa, ulikuwa na nguvu zako, ulikuwa wewe mambo yako yote umempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala tano zilikuwa hazikupiti, kablia ilikuwa haikupiti, baadia ilikuwa haikupiti, ukitembea wewe ni dhikrullah, sadaqa ulikuwa huachi kutoa, saumu za Jumatatu hazikupiti, saumu za Alhamisi hazikupiti, ayyamul bidh hazikupiti, saumu Arafa hukuacha, wa hakadha. Swala zote za duha ulikuwa ukiziswali, lakini leo umekuwa umeziacha, huwezi kuziswali. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akimulika ndani ya moyo wako, anaona hasra, anaona unaumia, anaona unalia ndani ya moyo wako. Ya abdi malladhi yubkik, Mwenyezi Mungu akiangalia ni lipi linalokuliza, anaona unalilia salatu duha ulikuwa ukiiswali msikitini, leo huwezi kuiswali. Mwenyezi Mungu anakumiminia ajiri yako. Mola Tabaraka wa Taala anaangalia katika moyo wako, anaona unalia, unatoa machozi ya damu. Malladhi yubkika ya abdi, ni jambo gani linalokuliza? Mwenyezi Mungu anaangalia, anaona ni saumu ya siku ya Jumatatu ulikuwa ukifunga hukuiacha hata siku moja, leo umekuwa huwezi kuifunga kwa sababu wewe ni mzee ambaye kwamba huruhusiki kufunga. Mwenyezi Mungu anakumiminia ajiri yake. Hatuyataki haya Waislamu. Kwa nini tusiyatake mambo kama haya ambao kwa ajili ya mambo kama hayo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba? Mwenyezi Mungu inshallah ajalie fadhila zake zote tuwe ni wenye kuzipata. Haya hayapatikaniwi isipokuwa pale utakaposimama kuhifadhi wakati wako, wakati ambao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuulizwa, hata yusala an khamsin an umrihi fima afna, utaulizwa umri wako uliumaliza kwa nini. Kama utakuwa ni katika wale ambao kwamba falahum ajrun ghairu mamnun, Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe ni katika hao, na kama si katika hao mpaka Katika lahadha kama hii, ya Rabbi, kutoka sasa Mwenyezi Mungu atie katika nyoyo zetu nur, atie himma katika nyoyo zetu tuweze kuelekea kwake yeye. Kesho tukiwa tumekuwa wazee hatuwezi kufanya ibada, ili Mwenyezi Mungu atumiminie mfereji wa rahma yake, mfereji wa ajri zake, mfereji wa thawabu zake insha Allah. Wa an shababihi fima abla, utaulizwa ubarobaro wako uliutumia kwa namna gani? Ulimalizika ubarobaro, ulikuwa ni kijana uliokuwa na nguvu, kijana ambaye ulikuwa ukitembea ardhi ilikuwa ikilia gik gik gik, inapiga, inajulikana fulani anakuja, kwa sababu ni kijana uliokamilika. Sasa utaulizwa, je, ubarobaro kama ule uliutumia tu kwa kutishia watu, kwa kupiga ardhi kuonesha una nguvu, ama uliutumilia tu kwa kwamba ukitembea barabarani wajifurisha, watafuta tu sababu utie watu ngumi, ama uliutumilia ushababu ule kwa kutumilia kwa mambo ya dunia, mambo ambayo hayamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala? La, watakaniwa ukienda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala uonekaniwe kwamba ablaita shababaka fi ta'ati llahi Subhanahu wa Ta'ala, umeumaliza ubarobaro wako kwa mambo ambayo yanamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa mambo ambayo yanamridhi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Uchukuliwe uwekwe katika kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini uwekwe katika kivuli? Kivuli hiki ni kile ambacho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikiahidi. Anasema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluhu wa minhum shabun nasha'a fi ibadatillah. Shabab, barobaro, kijana aliyekuwa na nguvu, ambaye kwamba zile nguvu zake zilikuwa zinamwezesha yeye kwenda mbio katika dunia, lakini aliinukia akimpenda Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ta'allaqa qalbuhu bil masajid, ta'allaqa qalbuhu bis salawat, ta'allaqa qalbuhu bis siyam. Akawa yeye kila analolifanya amelifungamanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tupate fadhila kama hii. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, utaulizwa mali yako ulionayo uliyapata wapi? Kila mmoja ajiulize mali yake aliyapata wapi. Akae nyumbani na daftari ya fedha, akae na kalamu ya dhahabu, wino uwe ni wa nini? Ni walulu na marjani. Uandike mali yangu niliyapata kwa jambo fulani na jambo fulani, nilikwenda mahali fulani nikafanya kazi fulani nikapata mali kama haya. Daftari hili ni daftari kubwa sana, kalamu hii ni kalamu adhimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni hesabu ambayo inakwenda kusaidia wewe kufanya mtihani mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mtihani ambayo kila Muislamu, kila muumini atatamani awe ni mwenye kuupita. Mwenyezi Mungu atujalie sote tu tutapita mtihani kama huu. Wa an malihi min aina iktasabahu, utaulizwa mali yako uliyachuma wapi, wa fima anfaqa, na baada ya kuyachuma uliyapata wapi, uliyatoa wapi, uliyatumia namna gani? Angalia mali yako unapoyatoa ya Muslim, epukana na kila biashara ambayo kwamba ni ya shubha. Biashara iliyokuwa na shubha ndani yake epukana nayo, kwa sababu ashubuhat tuaddi ila almuharramat, ashubuhat tuaddi ila almahdhurat. Zile shubha hii, lakini ingekuwa tu hivi kidogo basi haina neno, hii si haramu, hii ni kidogo tu basi, baadhi ya watu wanasema sema maneno yao, lakini hii hata ukifanya hivi inakuwa haijambo. Sasa ile haijambo ile ndio inakupelekea wewe katika haramu. Kesho utakwenda katika haramu, ile haramu badala ya kwamba ni haramu utaona hii ni ile ile shubha, hii ni shubha, si haramu, hii ni shubha. Shubha umesema ni safi, ulipokuja katika haramu umesema kwamba ni shubha, utakwenda utakuwa ghariqun fi bihari muharramat, utazama katika bahari za haramu, washtuka siku mbili tatu umekuwa tajiri, umekuwa mtu uliokuwa na amwal, umekuwa sahib tharwa, mpaka watu wote waangalia chini, hali ya kuwa wewe ndio mfupi, watu watakana uangalie juu, lakini kwa mali yamekupa wewe fikra ya kwamba wewe ni mkubwa, mpaka watu wote unawaangalia chini, kumbe mali yenyewe ni ya haramu, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Tuchume mali ya halali, tuchume mali ambayo yanamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho tukienda tukiulizwa fima min aina iktasabta malak, umeyachuma wapi mali yako? Useme ya Allah, mali yangu niliyachuma katika njia ya halal, kijasho kiembamba kilinikatika katika kutafuta halali kama ile, lakini ya Allah, kwa fadhila zako, kwa karamu yako, kwa juhudi yako ukanibarikia katika mali yangu na yakawa mengi. Wa fima anfaqta, na umeyatoa katika nini? Je, umeenda kuyatoa katika muharramat? Umeenda kuyatoa katika mambo ya halali? Hayo na mengineyo inshallah, wakati umekwisha, khutba itaendelea inshallah Jumaa ijayo, tuweze kujua ni mambo gani ambayo yatakaniwa Muislamu katika umri wake, katika uhai wake, namna gani uweze kupatiliza wakati wako ukienda mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuwe min alfaizina. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie sote ni waja ambao kwamba tutakwenda kufaulu mbele yake. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lil khair wa an'am alayh, wafiqna Allahumma lil khair wa a'inna alayh birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.